Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada huyu ni dadake Wema Sepetu. Huyu ni dadake Wema Sepetu ambaye anaishi huko Marekani, ambaye anaitwa Sunnah Sepetu. Anaitwa Sunnah Sepetu. Sasa huyu dada yake Wema Sepetu ambaye kwa sasa hivi by the way ana miaka 37 ameweza kupata janga zito ambako ameweza kupata kesi ya utakatishaji wa fedha, utakatishaji wa pesa, unaona bwana, ambapo hapa tu amekuja na kuandika kwamba dada wa Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu, Sunnah Sepetu ametiwa mbaroni nchini Marekani baada ya kukutwa na hatia ya utakatishaji fedha zilizotokana na utapeli nchini Marekani. Anasema kwamba mshtakiwa mwenzake ambaye anaitwa Nafise, raia wa Nigeria ambaye pia anaishi Marekani, pia ametiwa hatiani na kushtakiwa kwa shtaka kama hilo hilo kufuatiwa kesi ya siku 8 katika mahakama ya shirikisho. Anasema kwamba wawili hao wanakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 20 jela. Katika kati ya mwaka 2013 na 2019 Suna pamoja na huyu hapa pamoja na mwenzake ambaye ni Nafise walidaiwa kupokea takribani dola za Kimarekani milioni 3.2 ambazo ni zaidi ya bilioni 8 za Kitanzania kutoka kwa mwathiriwa wa ulaghai huko Texas. Fedha hizo zilihamishiwa kwenye akaunti za benki zilizoanzishwa na washtakiwa kwa majina ya makampuni mbalimbali ya kandarasi. Unaona bwana. Kwa hiyo hiyo ndo kesi ambayo Suna imeweza kumkumba huko Marekani. Yakaja akasema mtu anisaidie jamani, maana kutakatisha fedha manake ndo unafanyaje, ndo kufanyaje. Yakaja akasema pesa haramu kuzifanya ziwe halali. Yakaja akasema pia kwamba kujipatia fedha kwa njia isiyokuwa halali, mfano kuuza madawa kulevya au biashara zisizokuwa halali, kukwepa kulipa kodi na kadhalika. Yakaja akasema unachukua fedha chafu unazifanya unazifua na omo jamani. Yakaja akasema kwamba wasemaje, anasema yani unachukua pesa za uhalifu au unapewa pesa za uhalifu, unanunua nyumba, kiwanja, kiwanda, unatakatisha kwa kununua vitu. Sasa kwa bahati mbaya kama unafuatiliwa inajulikana pesa zimetoka wapi. Yakaja akasema pia kwamba inakuaga pesa kubwa, kiwango kikubwa ambayo umeipata kwa njia ambazo sio halali, then unakuja kuifanya iwe halali kwa kuiweka benki au kuifanyia transaction au kuizunganisha kwenye biashara ambazo ni halali. By the way, huyu nadhani wameweza kumjibu kwa vizuri kabisa kuhusiana na utakatishaji wa pesa. Huyu akaja akasema kupata pesa haramu zilizopatikana labda kwa wizi, rushwa, utapeli, madawa kulevya na njia zote ambazo ni haramu, kisha kuzisafisha, yani kuzifanya kuwa safi, kuingiza katika biashara safi ili kukwepa mkono wa sheria. Yakaja akasema pesa haramu kuwa halali, mfano labda umetapeli bilioni 2, unazibadilisha hizo ili uweke kuanza kutumia katika matumizi yako binafsi bila kushtakiwa na serikali. Ndio maana wengi wao wanatumia makasino. Wanatumia makasino kutakatisha fedha. Nenda YouTube ukasome vizuri na kusikiliza utaelewa. Okay, so nadhani hapa wamemjibu vizuri kabisa kuhusiana na nini maana ya utakatishaji wa fedha. Huyu akaja akasema kwamba halafu kuna mijitu inasema eti Wema Sepetu na miaka 40, shame on you. By the way, baada ya Suna kusemekana kuwa na miaka 37, manake Wema Sepetu hawezi kuwa na miaka 40, au sio? Yakaja akasema hebu turudi nyuma, Wema Sepetu alikuwa Miss Tanzania 2006, alishinda akiwa na umri gani? Wakati Miss Tanzania inatakiwa awe kuanzia miaka 18. Yakaja akasema kumbe hujawahi kufuatilia posti za Mange Kimambi. Wema Sepetu alizaliwa 1990, kipindi anagombea Miss Tanzania alikuwa na miaka 15, ikabidi wadanganye ili ashiriki kinyang'anyiro hicho. Na Mange Kimambi ndo alimsaidia, kwa maana hiyo Wema Sepetu ako na miaka 34.
Yakaja akasema pia kwamba hamuelewi alifojiwa cheti. Anasema kama kuna jirani yetu alifoji cheti ili kupata kazi aonekane mkubwa, mbona watu wanafanya tu haya mambo mtaani, sio kwa Wema Sepetu peke yake. Yakaja akasema pia kwamba enzi hizo akiwa Kigoli, alafu shuleni kwa fasta fasta alikuwa form 1 au 2. Yakaja akasema Wema Sepetu kazaliwa 1990, ila Mange Kimambi na Wema Sepetu waliamua kudanganya umri kwa kipindi kile ili Wema Sepetu apate nafasi ya kushiriki Miss Tanzania. So ndio hivyo hapo ameanza kuzungumzia kuhusiana na Wema Sepetu umri wake. Yakaja akasema lakini na wao familia yao kwamba lakini na wao na familia yao hatuchekani. Hakuna mtu wa maana. Mdogo mtu naye ndo hivyo anahangaika na vibenteni Instagram. Bora hata dada mtu yeye alikuwa anajitafuta. Yakaja akasema kwamba anahamisha jipata kwa sababu kwamba sio vyema, kila mtu ni muhimu mbele ya Mwenyezi Mungu. Yakaja akasema kwamba kuna dada yao mkubwa yule Nuru. Yakaja akasema kwamba kwenu nyie kuna watu wa maana sio? Anasema basi sawa, endelea kuvaa sketi zako za kushona na matisheti kama mtu wa kale, kutwa kusema familia za watu mitandaoni, hebu hangaikeni na shida zenu. Bando lenyewe la jelo kulipata kwa shida, uje useme familia za watu. Hapo Wema Sepetu na kesi ya dada yake kaingiaje? Kwamba hapo Wema Sepetu na kesi ya dada yake kaingiaje? Anasema kwamba hebu angalieni midomo yenu jamani. Tena utakuta wewe ndo mchafu balaa. Sema tu ndo vile huna jina hufuatiliwi, Kalime alizeti huko. Yakaja akasema du, hakuna mtu asiyekuwa na maana hapa duniani jamani. Kwa sababu kwamba wewe naye hebu tuliza komwe lako hapa. Uache kushoboka na comment za watu. Comment ya kwako. Okay. Yakaja akasema shosti, matusi ya nini? Unafikiri niko taira kama wewe? Okay, hapa ameanza kutukanana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kumbe Wema Sepetu wa Ise bado ni mdogo sana. Kama dadake ana miaka 37, manake yeye atakuwa na miaka 33. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi alisema ana miaka 33. Kwa sababu kwamba Wema Sepetu na Zuhura mkubwa Zuhura sio eti mai wangu. Okay. Yakaja akasema pia kwamba huyo ni dada yake kazaliwa moja kwamba kazaliwa naye Wema Sepetu. Okay.